Nakuja tu kukukumbusha kwamba komboa muda, maana hakuna muda tena. Komboa muda. Na sababu gani utakomboa muda? Angalia wale unaowazika kila leo. Kila siku munaenda mnazika, na hata kama hamkuzika utasikia kuna mtu alikazikwa mahali fulani. Kesho inaweza kuwa wewe. Utakuwa wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Ndio maana nakuja kukwambia komboa muda, wakati ambapo ungali na nguvu, wakati ambapo ungali na pumzi. Usiku umekaribia, wakati ambapo watu watalala, wakati ambapo hakuna atakayeweza kufanya jambo lolote tena. Warumi sura 13 na mstari wa 12 inasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Usiku umekaribia, tuvue matendo ya giza afu tuvae silaha za nuru. Kama ilivyo husika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali muvaeni Bwana Yesu Kristo, wala musiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bali muvae Bwana Yesu Kristo, wala musiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kinachotupoteza mara kwa mara ni huu mwili huu tunaovaa. Mwili unatamani raha za dunia. Mwili unatamani uzini, mwili unatamani ukule vizuri, mwili unatamani ulale vizuri, mwili unatamani uenjoy hii dunia. Lakini huu mwili kuna siku tutauacha, na sio mbali tena, ni hapa hapa karibuni unakwenda kuuacha huo mwili wako. Roho itaenda kivyake na mwili utabaki kivyake. Ikiwa utakuwa umechafua nafsi yako kwa huu mwili, sijui utakuwa mgeni wa nani. Ndio maana nakuja kukwambia muda umeisha, hakuna muda tena, muda ni mchache. Unajua miaka unayoimaliza duniani, lakini inayosalia mbele yako huijui kabisa. Kwa hiyo komboa muda kabla pumuzi haijatoka ndani ya pua yako. Komboa muda wa kumtumikia Mungu, komboa muda wa kuokoka, komboa muda wa kutenda matendo mazuri, komboa muda wa kuishi vizuri na watu wengine, komboa muda wa kumwamini Yesu Kristo. Biblia inatuambia tumuvae Kristo, bali muvaeni Bwana Yesu Kristo. Vala Kristo. Ikiwa huja muvaa Kristo, muvae Kristo. Ujihisi Kristo yuko ndani yako, ujihisi unatembea na yeye. Ukiwa unatembea na Kristo hutaishi tena maisha ya zambi zambi, haya maisha ya uchafu uchafu ambayo watu wanaishi kuishiishi. Unaishi kama umejiumba, kama hujali mtu, huna roho ya utu tena, unakuwa kama nyama. Watu wanaenda kuzimu jinsi wanavyotaka, wanaroga wanavyotaka, wanazini wanavyotaka, wanafanya mambo ya unyama tu, wanafanya ushoga wanavyotaka, wanaachana na ndoa zao wanavyotaka. Wanafanya nini? Wanaupendeza mwili. Bali muvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie huu mwili hata mukawashe tamaa zake. Mwili unataka ufukuze huyu mke uchukue mwingine. Mwili unataka ukunywe pombe. Mwili unataka uzini, usikie mzuri, usikie raha za dunia zinakuwaje. Mwili unataka uvae mafasheni za kidunia. Mwili unataka upambe vizuri, usuke nywele, usuke wigi, upake lipstick, upake wanja, ufanye mambo yote ambayo mwili itakutuma. Lakini kumbuka, huo huo mwili siku moja utaingia udongoni, na wewe roho yako itakuwa wapi? Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko kila kitu unachokilinda, maana hapo ndipo panatoka chemuchemu ya uzima. Mathayo 5:8, Mathayo sura 5 mstari wa 8 inasema heri wenye moyo safi, hao ndio watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi. Moyo wako uko je? Unajaa ndani vitu gani saa hii? Mungu anisaidie mimi na wewe, atupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mungu akukumbuke, Mungu anikumbuke. Mungu atusaidie tusije tukakose mbingu, sababu ukikosa mbingu heri haungezaliwa. Ndio maana nakuja kuambia mwisho wa mambo yote umekaribia. Petro wa kwanza sura 4 Na mstari wake wa 7 inasema, mwisho wa mambo yote umekaribia, mtoto wa Mungu. Basi weni na akili na muishi katika kusali na kuomba, ndipo tutaweza kushinda huu mwili, ndipo tutaweza kushinda hii dunia. Mungu wa mbingu akubariki. Asante.